Jina langu ni Zola Malisa, natokea Mwananchi Communication, managing editor wa online. Uliwaza kitu gani wakati mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuondoa kwenye nafasi ya katibu wa NEC itikadi na uenezi na mafunzo na kuwa mkuu wa mkoa ambao ni mdogo kiwadhifa? Na unaionaje Arusha ya sasa na ulioikuta miezi 6 iliyopita, na siku ukiondoka unataka kuacha nini cha kukumbukwa?
Sasa Zembwela, ukiona maswali kama hayo na wewe unakuwa mvumilivu kidogo, si ndio? Kwanza nilipata taarifa za kuteuliwa na kutenguliwa usiku, na ulikuwa usiku mrefu sana kwangu, kwa sababu mi maisha yangu nikipewa kazi huwa ninaiwaza kazi usiku na mchana. Mabadiliko yalipotokea nikawa nawaza sasa ukuu wa mkoa wa Arusha, alafu kwangu alikuwa swala la nafasi ndogo au kubwa, kwa sababu aliyenipa nafasi kubwa ni huyo huyo na aliyenipa wewe unaiona ni ndogo ni huyo huyo. Kwangu alikuwa shida hiyo. Shida ukuu wa mkoa naanzaje? Kwa sababu nishasahau. Nimekaa nje ya serikali miaka 3 na miezi 6, akili yangu yote ni kuwaza biashara. Kwa hiyo nilikuwa nishasahau yani nakuaje. Nikaanza kuwaza kwamba huku nimeanza kuzoea zoea kwenye chama, na CCM naipenda kwa kweli, na naipenda. Kwa hiyo nishaanza kuzoea zoea pilika pilika na mbinde mbinde za kwenye mambo ya siasa. Kwa kwangu ilikuwa ni namna gani najiprogramu upya na kuwa na energy ile ile kwenye mazingira yangu mapya ya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo sio kwamba ninaisema hapa, hata wakati nimepewa nafasi na mwenyekiti wangu wa chama taifa, rais wetu, kuwaaga wajumbe wa NEC, nilisema haya maneno. La pili, watu tunasahau heshima ambayo nyinyi mnanipa na nakopita kule, gari ninayotembelea na nyumba nayokaa vilikuwa viko kwenye kinywa cha Daktari Samia kutoka kwa Mungu. Kwa kwangu nilijua ni mapenzi makubwa ya rais wangu kuniona ninafaa tena kwenye eneo jingine la serikali na nitoe mchango wangu. Mimi hata utendaji wa mtaa ni nafasi kubwa sana, kwa sababu it's not about the position, it's about the character of somebody who have been put in that position. Ukiwa na tabia kuwahudumia watu, hata ukipewa nafasi ya mtaa utafurahi, kwa sababu umepewa nafasi ya kushiriki kutoa mchango wako kwa watu unaowaongoza. Jambo la pili, Arusha niliyoikuta, kwanza nimekuta ni watu wakarimu. Na nyinyi wote mlioona wakati nateuliwa mlijua tu kwamba sasa amekwenda kule ndio mwisho wake wa siasa. Sikiliza, ndio mwanzo wangu wa siasa. Kwa sababu kule anaenda kukutana na wazee wa Chuga watamnyoosha. Ni kwa nini? Kwa sababu tu narratives zimekuwa nyingi za kumtengenezea mtu image ambayo sio ya kwake. Sasa Arusha ndio hii. Nimekutana na watu wakarimu, watu wenye upendo, watu wenye bidii ya kufanya kazi. Ukikuta mtu anafanya ushirikina huku ni mgeni, lakini wenyeji hawapendi hao mambo. Huku watu wanatafuta pesa, mambo haya mengine haya hawajui. Kwa hiyo nimepata faraja kuja kwenye mkoa ambao kwa kweli kwa kiwango kikubwa wananchi wake wenyewe wanajituma na kufanya kazi kwa bidii. Sasa alama anayotamani kuiacha ni moja kubwa tu, awepo mtu huyu mmoja kwenye maisha yake ambaye atashukuru Mungu mimi kwa kiongozi wake.